Hello guys, mimi hapa ni DMK na leo niko hapa kwa sababu ya vile mambo inaendelea kuhusu nchi yetu Kenya. By the way, Kenya haiko mahali pazuri hata kidogo. Iko mahali ambapo pameinama kabisa na ni mahali ambapo panaweza kumwaga wananchi. Heri kuongea tu kweli kabisa. Nakumbuka vizuri sana wakati wa kampeni Ruto alikuwa ni mdomo mafuta kabisa. Alikuwa ni mdomo mafuta sana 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 sana. Ni kama yule chali mwenye anaenda anadanganyilia dema akimwambia vile atamfanyia mambo mazuri mazuri mazuri, lakini ikifika ile wakati amesha muingiza box, wamesha wana mambo hiyo yote inakuja ina disappear, inakuwa ni fake promises. Nakumbuka wakati wa campaign Ruto hakuna kitu hangesema hata atafanyia Mkenya. Angesema kila kitu atatendea Mkenya, ataangusha hiki, ataangusha hiki, atatengeneza hiki, atatengeneza hiki kingine. Hiyo yote ilikuwa ni ile promises yenye tulikuwa tunapata wakati wa Ruto, na hiyo ilikuwa tu ni kukimbiza mtu ambaye anaitwa Uhuru aweze kurudi nyumbani. Unaona? Na nakumbuka vizuri sana Bwana Ruto akisema ya kwamba hataweza ama hatawahi kukopa ama kufanya tena Kenya ikakuchukua deni lingine tena katika nchi nyingine. Alisema ya kwamba hatawahi kopa tena, hatawahi kopa hata kidogo. Lakini nataka tusikilize vizuri sana, nisikilize kwa makini kabisa popote ambapo ulipo. Nataka tujue kutoka wakati Ruto aliweza kuingia katika serikali kukuwa president wa Kenya mpaka siku ya leo, kama amewahi kopa na kama hajawahi kopa tutajua, na kama amewahi kopa, amewahi kopa pesa ngapi? Yeye alisema ya kwamba hatawahi kopa hata shilingi moja. Lakini nataka mnisikilize vizuri sana. Hapa kuna ile lineup ya zile madeni na kwenye ametoa hizo madeni na hizo pesa hatujulikani hizo pesa zimeweza kwenda pande gani. Deni la kwanza ni 120 billion. Nisikilize vizuri sana. Deni la kwanza lenye Bwana Ruto amelichukua ni 120 billion, na hii ameweza kukopa kutoka South Korea na aliweza kuchukua November 2022. Nisikilize vizuri, vizuri sana. In 2022 120 billion ilichukuliwa kutoka South Korea. Nisikilize vizuri sana. Hiyo ni deni ya kwanza. Kuna deni ya pili ambayo iliweza kuchukuliwa kutoka Afrexim Bank in May 2023. Hiyo ni deni nyingine ambayo ni 408 billion. 408 ama 408 billion ilichukuliwa kutoka kwa Afrexim Bank in May 2023. Afrexim Bank in May 2023. Hiyo ni 408 billion ilishachukuliwa. Alafu pia kuna syndicated loan borrowed from commercial banks in April 2023. Hiyo ni 68 billion. Tuendelee, munisikilize vizuri kabisa, bado tunasonga, tujamaliza. Alafu we have another 50.42 billion borrowed from domestic and external market in September 2022. Sikiliza vizuri kabisa. In 2022. Alafu we have another 55.1 billion borrowed from IMF in December 2022. Hope tunaendelea vizuri kabisa. Alafu we have another 65.21 billion borrowed from domestic and external market in November 2022. Naendelea vizuri eh? We have another 21.85 billion borrowed from the domestic and external market in October 2022. We are still moving on. Madeni bado haijaisha yenye ilichukuliwa. Kuna ingine bado. Kuna 162 billion borrowed from IMF in May 2023. Hiyo ni 162 billion.
Alafu kuna 52 billion borrowed from the World Bank in April 2023. Hiyo ni 52 billion kutoka kwa World Bank in April 2023. Kuna 220 billion borrowed from the domestic market in June 2023. If you add all these debts all together, unakuja kupata 1.2 trillion Kenyans. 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 Hiyo ni 1.2 trillion Kenya money zenye zimekuwa borrowed kutoka wakati Ruto ameingia kwa serikali mpaka saa hizi. Na mwaka haijaisha. Mwaka haijaisha, kumbuka hivyo, mwaka haijaisha. Je, miaka 5 ikiisha kutakuwa na deni kiasi kipi? Mwananchi atakuwa amefikisha wapi safari yake? Njaa itakuwa imefikisha wapi mwananchi? Biashara zitakuwa zimefika wapi wa Kenya? Swali kwetu. Si kuzuri hata kidogo. Si kuzuri hata kidogo. Kenya is not in a better place. Let's think about it. Tufikirie kuhusu hilo, kwa sababu mambo sio shwari hata kidogo. Remember, it's me, DMK. Thank you so much for listening.